Hili huonyesha kwa kawaida urithi wa kitamaduni wa Lamu na kwa miaka mingi umekuwa kivutio kikuu cha watalii humu nchini na kimataifa. Gavana wa Lamu Issa Timamy amesema sherehe hiyo inatarajiwa kuandaliwa kuanzia Novemba 30 hadi Disemba tarehe 2 na kufichua kuwa wanatarajia itakuwa bora zaidi kuliko mwaka uliopita. Gavana Timamy amesema mwaka huu kutakuwa na shughuli zaidi ikiwemo soka ya ufukweni kwa kuwa vijana takriban watatu kutoka Lamu wapo katika timu ya taifa ya kandanda ya ufukweni.
Eh? Nakwambia mwalimu nimemtumia na nikampigia.
Lamu Cultural Festival is slated for the 30th of November, 1st and 2nd December 2023. And since I got re-elected, we held our first culture last year, and I believe it was very successful. We are hoping this year it will even be better than last year.
Nataka tu mwanzo kushukuru hii branding yetu kutoka kwa governor wetu Timamy kwamba Lamu the island of festivals imekuwa maarufu sana na imeweza kutusaidia kutuletea wageni wa ndani ya nchi zaidi na kuweza kusimamia biashara zetu.
Kuna sherehe mbili zinazokuja Oktoba, ambapo ni sherehe ya Yoga Festival. Hapo tunaalika wageni pia waje kutoka pengine Kenya na nchi za nje. Kisha pia tutakuwa na Maulid Festival. Tunajua Lamu pia iko na historia ya mambo ya dini. Kwa hivyo nataka kuonyesha katika mwezi wa mazazi ya Mtume huwa pia tunafanya utamaduni kiasi fulani.